Sasa hivi tupo katika huu utafiti wa watu wenye uwezo wa kufanya kazi wa mwaka 21 2021.
Akizungumza baada ya kuwatembelea watendaji wa utafiti huo, mtakwimu mkuu wa serikali Mayasa Mahfudhi Mwinyi amesema taarifa sahihi ambazo zitatolewa na wadadisiwa hao zitasaidia katika kupata hali halisi ya soko la ajira ambayo itatumika katika kupima utekelezaji wa mipango ya maendeleo na dira ya maendeleo 2030.
Utafiti huu ni muhimu sana kwa sababu lengo lake kubwa ni kupata taarifa la soko la ajira nchini. Kwa hiyo kupitia taarifa mbalimbali zinakusanywa katika utafiti huu, kwa mfano serikali itaweza kujua shughuli mbalimbali za kiuchumi ambazo zinafanywa, wakiwemo watu waliojiajiri na walioajiriwa.
Wadadisi wa utafiti huo wamesema mbali na mafanikio wanayoyapata, lakini kuna changamoto ya kutokuwa na elimu ya umuhimu wa takwimu kwa wadadisiwa, jambo linalosababisha kazi hiyo kuwa na ugumu.
Changamoto kubwa naweza kusema kwamba jamii au wadadisiwa ambao tunawafuata wanakuwa wanakosa uelewa wa haraka.
Taarifa ndiyo inafika mapema na kile mtu cha kumpotezea muda, maana ndo kutwa nzima anakuwa hayupo.
Wajumbe wa bodi ya takwimu wamesema wameridhishwa na hali halisi ya utafiti huo unavyoendeshwa kwa upande wa Unguja licha ya kasoro ndogo ndogo zinazojitokeza.
Ofisi ya mtakwimu imetengeza mazingira mazuri kwa watendaji wetu kwa kuwapa elimu pamoja na vitendea kazi kama vile vya kisasa, sio karatasi. Maana kama mnavyojua hii kwenda yao na kurudi ingekuwa kapwa makabrasha katasi, mvua na jua zingekuwa hazitamaniki.
Utafiti huo unafanywa na afisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar kwa kushirikiana na iliyokuwa Wizara ya Kazi, Uwezeshaji Wazee, Wanawake na Watoto, kahusisha kaya zipatazo 4500 kwa maeneo 175 Unguja na Pemba.